Semekana Yanga kuna migogoro migogoro, kuna baadhi ya viongozi wengine wanasubiri muda tu wang'atuke.
Hiyo watajua wenyewe, hayo mambo ya ndani hao watajua wenyewe. Mimi sijui kama kuna migogoro. Mimi naangalia uhalisia wa kikosi chao. Wachezaji wale wamechoka. Wazalamu wanakuambia kidevele kiduka, king kimalaga. Kidevele kiduka yani maana yake ukikiona kitu kiko kingi, usifikiri kitakaa tu, lazima kitafanya nini, kitapungua. Umeelewa? King kimalaga. Kidevele kiduka, ngoma ukiona inalia sana, basi mwisho inaelekea kupasuka, ndo Yanga. Yanga imesifiwa sana. Sasa hivi sasa inapotea.
Wanasema nafasi za nne zile za juu msimu huu hatakuwepo.
Yanga akifanya masiala nafasi nne za juu akai. Sababu kuna timu ndogo ziko vizuri. Singida Black Star kama atakaa kwenye uhalisia wa mpira nafasi ya tatu ya kwake.
Nafasi ya kwanza ya nani?
Ya kwanza Simba, Azam watakaa Singida.
Ya pili, ya tatu. Kwa nini sio Yanga?
Ya nne Coast.
Kwa nini sio Yanga?
Oh, mimi ndo nakwambia timu ishachoka hiyo. Umeelewa? Timu imechoka.
Mnaenda katika mashindano ya kimataifa siku ya Jumatano katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba Sports dhidi ya Bravo Angola. Naona hamasa zimeanza. Una nini la kuambia mashabiki wenzako pamoja na viongozi wa klabu ya Simba?
Kikubwa tujitokeze kwa wingi uwanja wa Benjamin Mkapa, tununue tiketi ili tuweze kwenda kuisupport timu yetu. Mimi ninachohitaji sawa, sold out, ikiwezekana kesho, kesho kutwa itangazwe kabla ya siku moja mechi, ili tuwe na uhakika wa kuujaza nini uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mtatoboa?
Lazima tutoboe kuanzia tatu kwenda juu.
Kundi lenu unavyoona msimu huu kombe la shirikisho. Wapinzani wangu Young Africans wanaambia Simba haambulii pointi hata moja.
Simba ambuli nini?
Pointi hata moja.
Kuna mwaka Simba alioingia makundi ambao hajaenda robo.
Wanasema kwa kusuasua
Simba kuna mwaka ambao hajawahi kwenda robo.
wameingia robo.
Wameingia makundi mara sita na zote wameenda robo finali. Kwa hiyo si hatuna cha kupoteza, si hatubahatishi. Yaani sisi viongozi wetu ni good, yani ni good leader. Sasa hivi washa plan mechi zote zinachezwaje wanajua. Kwa hiyo sisi kwa Mkapa pointi 9.
GB. GB.
Mwaka huu tunaenda kuongoza kundi na pointi nyingi sana. Hakuna timu ya kutuzuia sisi pale. Sisi tumewafunga National, tumewafunga Wydad Casablanca, tumewafunga Experience. Waarabu wadogo wadogo hawa wawili. Wale Bravo tumewafunga nani wale? Ya Gospel pale pale kwao 3-1 pale pale Angola. Sasa hawa watoto Simba timu nyingine bravo.
Unataka kusema Simba ni bora kuliko Young Africa?
Simba ni bora kuliko Yanga. Kwani anaongoza ligi nani?
Na Simba Sports.
Kipa mwenye clean sheet wapi? Nani?
Simba Sports.
Mchezaji anayeongoza mpaka sasa hivi MVP ni nani?
Simba Sports.
Mabeki bora mpaka sasa hivi waruhusu magoli machache ni nani? Sasa wewe unasema timu bora Yanga vipi? Mastreka bora ako Simba. Dube mpaka sasa hivi hana goli. Mechi 10 no goal no assist.
Unasema alikuwa anamtafuna uwanja Azam pale.
Wanamtafuna. Walikuwa wanamtafuna.
Ndio maana afungi.
Kutafunwa na maana nyingi, sio mimi niliongea hivi.
Alikuwa anatafuna, maana yake alikuwa anaona giza.
Kwa wanagiza. Laana ya Azam, aenda kwa ombelazi Azam. Sikawakosea bwana.
Ana gani tena GB?
Kawakosea Azam Waislamu wale. Wale pale. Uwanja wenyewe ule pale una msikiti. Ile ni sehemu takatifu pale. Pale ushirikina hutakiwi na ndio maana Yanga akakimbia ule uwanja.
Yanga washirikina unataka kusema?
Yanga washirikina, huyo yuko wazi kabisa.
GB wanakuangalia.
Yanga ni washirikina, wanapenda sana shirki. Timu inayoongoza kwa faini nyingi ni timu gani za kishirikina? Si Yanga. Wanaongoza kuruka ukuta, kupita milango isiyokuwa rasmi ni nani? Si Yanga. Kocha kusikia Simba ameruka ukuta.
Kwa hiyo unataka kusema mechi hii amekabidhiwa Dube Bei, wewe unakwambia hivyo. Wewe Dube unataka kusema hatofunga.
Ndio wanazidi sasa kumtia nini? Wanazidi kumtia tension. Anaweza akashindwa kucheza mpira. Umeelewa?
Nakuelewa.
Wanazidi kumtia nini? Tension. Atashindwa kucheza mpira.
Shida ni nini ya Dube?
Dube. Yaani Dube mpaka sasa hivi unajua angefunga hata goli moja angefunguka.
Ina maana yule ile, yani sasa hivi hana confidence. Hajiamini. Yani ule uweredi wake ushafanya nini? Umeshapotea. Haelewi mpaka sasa hivi. Ina maana ana matatizo ya kisaikolojia. Mpaka apate mwalimu wa saikolojia amfanye nini? Amtulize.
Huyo Dube si umekuwa mnamtaka msimu uliopita?
Hakuna timu ambayo isingemtaka Dube. Dube alikuwa na performance nzuri, sio mwaka huu sasa. Msimu huu Dube hata umtupe pale, hata Azam hawamchukui tena.
Bibi.
Hamna kitu, Singida hawezi kumchukua. Hasa mchezaji gani unacheza mechi 10, una goli, una assist, unalukaluka tu uwanjani.
Bibi anakutazama Young Africans mashabiki.
Mechi 10 no goal, no assist. Kina Ateba wamekuja mechi 5 sasa hivi ana goli 3, ana assist 3. Mukwala goli 2, assist 3. Hadi Valentino Mashaka anamshinda Dube.
Wenyewe wanakwambia mechi ya kesho kutwa Dube anaenda kufungua akaunti ya magoli.
Labda akafungua akaunti ya benki, sio ya magoli.
Bibi jamani.
Nakwambia. Tena ndo amezidi kumharibu, amemtengenezea tension kubwa sana.
Kwa Dube msimu ujao wewe Young Africans au aanze kushangilia kwa?
Yanga hawana uvumilivu, msimu ujao si kama watabaki naye.
Kwa nini jibi?
Hawana uvumilivu, Yanga sio watu wa mpira, ndio maana nikakwambia Yanga hawana mashabiki bora, Yanga hawana uongozi uliokuwa bora.
Si engineer tunamuona engineer sasa hivi.
Injinia wa nini? Injinia kazi yake majumba, sio mpira.
Kazi yake nini?
Majumba. Ndio kazi ya injinia.
Engineer huyu huyu wa Yanga, engineer S
Kiongozi bora yani ukiwa na good leadership, kama Yanga wangekuwa na good leadership, usingeona kesi FIFA za kudaiwa na wachezaji, kesi za kurukaruka ukuta, za kufanya ushirikina. Umeelewa? Mambo mengi tu usingeona vitu kama hivyo.
Bibi wanakutazama Young Africans. Engineer Saidi ni moja wa wajumbe wa vilabu barani Afrika.
Hiyo sio tatizo. Inawezekana ikawa engineer mzuri, lakini watendaji wenzia hao ndio wanafanya nini, wanaomwangusha. Tunapozungumzia Yanga hawana uongozi bora, na maanisha staff nzima ya uongozi.
Mbona wenyewe wakijinasibu Yanga wana viongozi bora zaidi kuliko Simba Sports.
Sasa wewe ndo nakupa assignment, jiulize. Ushawahi kusikia Simba wanadaiwa FIFA na mchezaji?
Kwa hiyo kudaiwa FIFA ni moja wapo uongozi kamilifu.
Uongozi sio bora, ina maana haufuati masharti ya mikataba. Condition and terms za mikataba zile hazifuatwi. Huwezi kupata uongozi uliokuwa bora.
Msimu huu bingwa upo.
Simba bingwa. Kunywa mtoli, nyama utazikuta chini.
Umejinasibu kabisa jibi.
Ubingwa upo, kunywa mtoli, nyama utazikuta chini. Asante.